Kumleta nifanyie kazi. Ha, ha, ha! Nataka kuleta mtumishi wangu mrefu akuja nifanyie kazi. Ha, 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 ha! Ah! Ah! Nawaita mkuja mnirejeshe mtumishi wangu mrefu. Njoo mlete mrefu aje nifanyie kazi. Ah! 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 Mrefu njoo! Ah! Mrefu njoo! Mrefu njoo! Mrefu! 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 Amka! Amka! Amka!
Ndiyo mkuu.
Nimekurudisha, urudi unifanyie kazi mrefu.
Shakira, Shakira.
Ah, mtumishi wangu. Ah,
Shakira, nahisi kana kwamba niko kwa mwili mpya.
nimekupa mwili mpya. Wewe ni wangu mrefu, wewe ni mtumishi wangu, wewe ni wangu. Nimekuleta, lazima tulipishe yaliyonikuta.
Nahisi Shakira, nasikia niko katika mwili mpya.
Nimekupa mwili mpya mrefu.
Asante sana Shakira kwa kunipa mwili mpya, maana nahisi nguvu mpya, nahisi mambo mapya, nahisi na revenge. Ai, ai, ai. Na nimepona Shakira. Hii mwili iko sawa Shakira, nimepona, niko sawa Shakira. Shakira, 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 nifanye nini mkuu?
Ha, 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 ha! Mrefu,
Ndiyo Shakira,
nataka unifanyie kazi.
Unakumbuka Majuto?
Ndiyo Shakira, kumbuka Majuto,
Mlimtengeneza.
sisi ndio tulimtengeneza kwa kopi ya Nundman.
Majuto alikuja akanajisi mimi.
Majuto ameharibika hivi tena. Sisi ndio tuliomuunda Shakira Majuto. Tulimuunda Majuto ili akaweze kuzubaisha maadui zetu ambayo wanatufuatilia. Tuliunda Majuto ili akaweze kutusaidia kazi ya kupeleleza huku na huku, maana kuna huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Nundman, alikuwa amekuja sana, alikuwa ameanza kuingilia kazi yetu, maana Nundman alikuwa msaliti kwetu sisi kama watu wa himaya hii. So alikuja akaenda kinyume na sisi, yani akawa msaliti. Ndiposa tukaamua tukamtengeneza Majuto kama kopi ya Nundman ili akaweze kuzubaisha wale maadui zetu, ili tukaweze kuwawin wale maadui zetu kupitia njia tofauti tofauti. Ndiposa maadui wakanishika wakaniua. Naye nashukuru kwa wewe kukuja na kunipa mwili mpya, maana nahisi hata saa hii niko sawa kuliko venye ambavyo nilikuwa ule mrefu wa kawaida.
Majuto alikuja akakuwa kinyonga. Ati ananinajisi mimi. Lakini usijali mtumishi wangu.
Yaani imefikia mahali Majuto amekuwa namna hii, yule tuliyeunda sisi. Nakuwaje? Okay, tufanye nini mkubwa? Tufanye nini mkuu?
Majuto alidhani
Tufanye nini Shakira? Tufanye nini
nataka tulipishe
kisasi? Maana hiyo ndio kitu mi nafikiria Shakira. Hao watu walifanyia mwili yangu vibaya.
Shakira! Shakira mwanangu!
Ndio mamangu Malkia.
Shakira!
Naam.
Mrefu.
Malikia.
Wakati na ambapo nazungumza nataka uende chini kwenye goti lako.
Ndiyo Malikia, ndiyo Malikia. Ndiyo Malikia. Malikia. Malikia umetuacha Malikia, umepotea Malikia. Malikia karibu.
Nyamaza mrefu wakati na ambapo nazungumza.
Asante Malikia.
Shakira!
Naam.
Binadamu alininyang'anya mwili.
Ndiyo niko hapa mama.
Wakifikiria mimi sitarudi. Ila mababu wako nami kila mahali. Watumishi wangu wako duniani kila kona. Wanafanya namna na jinsi na ambavyo mimi nitarejea. Kila mmoja, kila mtume, kila binadamu na ambaye alihusisha kwenye kunishika mimi, wote watalipia.
Ndiyo Malikia.
Familia zao zitalipia.
Ndiyo Malikia.
Mrefu. Umbwa wewe. Kila mtu atalipia na maisha yake. Familia zao zitalipia. Mimi nilimleta Sabrina, ila bado hajasoma kitu chochote. Malkia, bado nipo, bado nawasaidia watu wangu. Shakira.
Naam mama.
Sababu yangu ya kukuleta kwenye ulimwengu ni ili uweze kumsaidia Sabrina kuifikisha mwili wake Ivy chini ya bahari. Mitume walinifungia kwenye bahari, Mtume Olum pamoja na Clone na watumishi wao wote Nitaangamiza watoto wote. Damu, damu ni zake Malkia, damu.
Ndiyo Malkia. Ndiyo.
Shakira,
Naam mama.
kazi yako moja ni moja kwenye ulimwengu. Ule na ambaye aliweza kukunajisi alitengenezwa na binti yangu Sabrina, anaitwa Majuto. Majuto alitengenezwa na Sabrina ili aweze kucheza na akili ya kina Omari pamoja na kila mtu na ambaye anakuanga na Nunduman. Nataka nimtumie Majuto kuwaleta karibu au watumishi na ambao wanajiita watumishi wa sijui nini. Mrefu, kichwa chini.
Ndiyo Malkia. Ndiyo Malkia, Malkia wetu, karibu Malkia. Malkia tunakuheshimu.
Shakira,
Naam mama.
kwa kuwa umeweza kuonyesha nguvu zako kwa kumfufua mrefu, nataka usaidiane naye Sabrina, unifikishie Ivy. Hakuna mwili ingine na ambayo inaweza ingia ndani kama sio ya Ivy. Na leo hii mnaisikia sauti yangu kwa kuwa Ivy yuko karibu kufika kwangu. Hiyo ndio maana mnaisikia sauti yangu, amenikaribia. Ndio maana sauti imeweza kunifikia. Mwanangu,
Naam.
wanaume wote na ambao wako duniani, watoto wote waangamize. Mamako anataka damu.
Mama, nitakulipishia. Nitarejesha mwili yako kutumia Ivy na kukuhakikishia hivyo.
Mwambie sisi ndo tuliteka nyara hivi. Mwambie sisi.
Mrefu! Mrefu!
Ai, ai. Ndio, ndio, ndio Shakira, ndio, ndio.
Usiongee nikiongea.
Pole pole mama, pole.
Unasikia mrefu? Unasikia?
Ndio, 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 nimesikia. Nimesikia mama Shakira.
Usijaribu kuongea nikiongea.
Nimesikia, nimesikia. Nimesikia. Kwa tu kuelewana ile ya tu kidogo. Sasa Shakira, unataka nikufanyie nini mama? Juu umeniamsha na mwili mpya, nitakulipa na nini kusema ukweli?
Mrefu!
Ndio, ndio Shakira.
Ninataka hivi. Hakikisha Majuto amenijua mimi ni nani. Unanisikia?
Ndio, ndio Shakira.
Uhakikishe ajue ako chini yangu. Mimi ndo kusema. Ni mimi nasema kwenye msitu. Ha, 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 ha. Nasikiliza.
Ndio nasikia Shakira. Mkuu Shakira. Hiyo tu. Ama kuna lingine?
Hapana. Kuna mingi tena sana. Hakikisha kina Omari hawajamfikia Sabrina. Unanisikiliza?
Nakusikia, nakusikia Shakira. Nakusikia mkuu.
Haivyana kwenye bahari. Lazima nimrudishe mamangu Malkia.
Ndio Shakira.
Nasikiliza?
Ndio nakusikia, ndio maana nilikuwa na bidii wakati wa kumteka nyara Ivy. Tulimteka tukiwa na Majuto na tukamteka tukapeana kwa Sabrina.
Nyamaza!
Ndio, ndio Shakira.
Malaya wewe. Wanaume nimeona kwenye msitu mnapenda ngono sana.
Nikuongea tu.
Hamuwezi funga trouser zenyu. Lazima tu muende mkipeana. Lazima.
Ni vile tu unajua nilikuwa nimemwagiwa acid kwa ile mwili.
Kwani ni lazima mtombane kwenye msitu?
Ilikuwa tu ni ile nilikuwa na mwili ile ilikuwa imemwagiwa acid, singeweza kufa.
Ni venye saa hii yani nimeamka nikiwa nasikia nyege saa, yani muda mrefu hii mwili.
Nyamaza! Wanaume ni maumbwa sana. Mnajua mbwa ndo kiumbe kinapenda kufanya ngono sana.
Wote hata mimi.
Naam, ni wote. Kaa, amka ukanifanyia kazi niliyokutuma, na nisikuone kwenye hii msitu ukifungulia wasichana trouser.
Ndio Shafii. Niko nini tu.
Nini?
Sawa Shafii.
Ondoka!
Sasa nguo.
Enda! Potea! Potea! Ama njoo.
Eh?
Njoo.
Nilikuwa natafuta kwenda kuangalia nguo. Ai!
Ah!